Safi mtazamaji, na nimeweza kurejea na mingi zaidi ambayo nimeweza kukuletea ili nikupakulie. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya apewa kazi nono katika upande wa Umoja wa Kimataifa ili kuweza kumaliza maandamano hapa nchini. Je, ni kazi gani ambayo Bwana Raila Odinga ameweza kupewa? Na je, ni ubora gani ama ni uzuri gani Raila Odinga kuweza kupewa kazi hii? Je, na ni ubaya gani ambao unatokana na Raila Odinga kuweza kupewa kazi hii katika Umoja wa Kimataifa? Na je, ni nani ambaye atakuja kuchukua nafasi yake kama kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapa nchini? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini pindi tu yanapochipuka. Hatuongezi wala hatutoi chochote. Cha msingi kile ambacho unapaswa tu kufanya mtazamaji wangu, ili uwe umejikatia nafasi mzuri ya kuweza kupokea habari hizi ni kuweza kupiga subscription. Ukishapiga subscription mtazamaji wangu, alafu uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, utakuwa umeweza kutisha noma akinoma kabisa, alafu utakuwa umeweza kujipatia nafasi mzuri kipindi ambapo tunapakia matukio yetu hapa nchini. YouTube peke yake inakunotify kwamba Kenyan Media imeweza kukusogezea matukio ambayo unapaswa kuyaangalia kipindi hicho hicho. Mtazamaji wangu, tafadhali nakuomba uweze kulike video, alafu ukipendezwa zaidi na ukitaka watu wengi waweze kupata na ujumbe huu kwamba William Samoei Ruto anataka kumwahadaa, yani anataka kumdanganya Raila Odinga na nafasi ili awaachane na masuala ya upinzani hapa nchini. Tafadhali share ili watu hao waweze kupata ujumbe. Share kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo ili watu waweze kupata ujumbe huu. Tafadhali, bila kupoteza wakati, kipindi ambapo natusemeza, tujulishe eneo ambalo upo. Kama upo nchini Kenya, tujulishe mkoa, na kama upo nje ya taifa la Kenya, tujulishe taifa ambalo upo, unazidi kutafutia familia yako mkate wa kila siku. Bila kupoteza wakati wowote, jinsi ambavyo unaona Raila to go international as Kalonzo is offered this prime position in a proposed Kenya Kwanza deal. Yaani Bwana Raila Odinga anatazamiwa kuelekea katika rubaa za kimataifa kikazi, huku Kalonzo Musyoka akiwa amepewa kazi kulingana na mrengo wa Kenya Kwanza wake William Samoei Ruto, na inaonekana kwamba wanataka kumuhadaa. Je, ni kipi hichi ambacho wanataka kufanya? As the dialogue between the Kenya Kwanza administration and the opposition is set to commence soon, details of proposed power sharing deal have emerged according to a credible source. The Kenya Kwanza has fronted a proposal that will see Raila Odinga and Kalonzo Musyoka as the biggest beneficiaries. Umeweza kuona. Kwa hivyo Martha Karua ameweza kuwekwa nje kando. Umeweza kuona kipindi ambapo mazungumzo ya muungano wa Azimio na ule muungano wa Kenya Kwanza, ambao mazungumzo ambayo yatakuja kuongozwa naye Olusegun Obasanjo yanatazamiwa kuweza kung'oa nanga hivi karibuni. Kuna kitu ambacho kimeweza kuundwa hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamnyamazisha Raila Odinga kutoka kwa siasa hapa nchini, kipindi ambapo bwana Raila Odinga anatazamiwa kuja kustaafu, lakini ila hatujui iwapo Raila ataweza kukubali aweze kustaafu. Umeweza kuona. Unajua, waliweza kusema kwamba kipindi ambapo unataka kumnyamazisha mtu lazima uweze kumpea kitu fulani. Hivyo inaonekana kwamba kuna kitu ambacho serikali imeweza kupanga kuweza kuwapea viongozi hawa wawili. Nikope sikio, tuendelee mbele. The proposal, which is aimed at fostering political stability in the country after months of anti-governmental protest, will see Raila Odinga land a role akin to the infrastructure position that he held at African Union AU in the second term of Uhuru's administration. Wanasema kwamba ile deal ama ukipenda ule mchakato ambao Kenya Kwanza, mrengo ambao unaongozwa naye William Samoei Ruto, ambao unazidi kupiga kelele hapa nchini, oh hawataki handshake, oh hawataki kushare mamlaka, oh nini nini. Kumbe nyuma ya tent mambo yanabadilika, mambo yanafanywa chini ya maji na hawataki. Unajua wacha nikukumbushe kipindi ambapo William Samoei Ruto maandamano yanaandaliwa hapa nchini, anazidi kukonda by the way.
Lakini kipindi ambapo maandamano hayako unakuta kwamba ameanza kujaa, ni kana kwamba anaogopa maandamano. Hivyo basi ameweza kuamua kukuja na mchakato fulani ili kuweza kuhakikisha kwamba Bwana Raila Odinga anapata nafasi kama ile ambayo aliweza kupewa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa African Union. Nakumbuka ule wadhifa ambao alikuwa ameshikilia upande wa African Union ambao ulikuwa unahusiana na mambo na miundombinu, infrastructure. Nafasi ambayo iliweza kukamilika mwanzoni wa mwaka 2022. Nadhani unakumbuka mtazamaji wangu. So wameweza kumpangia nafasi kama hiyo. Umeweza kuona? Haya, tuendelee mbele mtazamaji wangu. In the deal, Kenya Kwanza is seeking an international job in the United Nations to give to Raila Odinga to restore stability and create an enabling environment for the implementation of Kenya Kwanza manifestos. Sasa hapa ndio tunataka tuangalie ubaya wa kazi ya Raila Odinga ambaye atakuja kupewa na uzuri wa kazi ya Raila Odinga ambaye atakuja kupewa. Mtazamaji, haya si mambo yangu bali ni mambo ambayo yameweza kutolewa na gazeti la The Standard hapa nchini mnamo siku ya Jumamosi tarehe 5 Agosti mwaka 2023. Umeweza kuona Bwana William Samoei Ruto analenga kuweza kumtafutia, atumie mbinu yote kuweza kumtafutia Raila Odinga nafasi upande wa Africa United Nation. Nakumbuka ule ama United Nation ikimuonya William Samoei Ruto kwamba yale maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini, koma kutumia maafisa wa polisi kuweza kuwaua Wakenya, koma kutumia maafisa wa polisi kuweza kuwapiga waandamanaji. Sasa hapa ndio Raila anataka kutafutiwa nafasi ili aachane na kuandaa maandamano hapa nchini. Umeweza kuona? Yaani Bwana William Samoei Ruto anataka kuunda environment, inasema kwamba yani anataka kuunda mazingira yawe bora ili kipindi ambapo anataka kutimiza manifesto yake ya Kenya Kwanza asije akapata pingamizi. Na hapa nataka tukubaliane kwamba hamna kiongozi yeyote hapa nchini kama Raila Amolo Odinga ambaye ataweza kusema kwamba kesho ni maandamano na watu watokelezee. Sidhani kama Kalonzo Musyoka anaweza akasema kwamba kesho watu waende maandamano na watu wajae kwa barabara jinsi ambavyo Raila Odinga anasema na watu wanajaa. Sidhani kama Martha Karua ataweza kusema kwamba kesho ni maandamano na watu waweze kujaa kwa barabara. Sidhani kama Peter Munya akina Jeremiah Kioni wanaweza kusema kwamba kesho tuandamane na watu waweze kuandamana. Kwa hivyo Raila is an institution, na iwapo ataweza kukubali hii nafasi, bila shaka Wakenya tutakuwa tumeumia zaidi. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Tuendelee mbele. Kenya Kwanza leadership believe that by engaging Raila Odinga there will be no more mass protest because there is no other leader in Azimio who can call for countrywide mass demonstration in the country. Kitu ambacho nimekuelezea mtazamaji wangu, yaani wanasema kwamba ili Kenya Kwanza waweze kumalizana na mambo ya masuala ya maandamano hapa nchini, lazima waweze kumwekea Raila Odinga mtego. Akiingia ndani hivi watakuwa wamemalizana na mambo ya maandamano hapa nchini, kwa sababu wao wanasema kwamba hamna kiongozi yeyote ambaye anaweza kuitisha maandamano watu waweze kujitokeza namna ambayo watu wanajitokeza kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kuitisha maandamano, na hilo tumeweza kulizungumzia hapa. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hawezi akaitisha maandamano yawe strong jinsi ambavyo Raila akiitisha yanakuwa strong. Martha Karua vile vile. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Hivyo Raila akikubali hii kazi, bila shaka mimi na wewe mtazamaji tunataka kukubaliana ama tunafaa kukubaliana hivi. Unga hata ikienda 800 hakuna yule ambaye ataweza kututetea. Umeweza kuona mtazamaji wangu. On the other hand, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka will take over the oversight role by occupying the official office of the opposition leader, which will be funded by the government. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So hapo umeweza kuona kwamba watu ambao wanaenda kubenefit ni wawili. Wakibenefit, Raila Odinga akipewa kazi ya United Nation, Kalonzo naye akipewa hii kazi ya opposition leader, kwa sababu yeye ndio tunajua kwamba ako karibu hapa mbele hivi, ili aweze kushikilia hiyo nafasi ya kiongozi wa muungano wa upinzani hapa nchini, iwapo Raila Odinga ataweza kukubali hii nafasi. Nataka tuende polepole mtazamaji wangu tuweze kuelewana. Unakumbuka kwenye zile demands ambazo muungano wa Kenya Kwanza waliweza kutoa, Demand moja ama mahitaji moja ambayo waliweza kutoa ni kwamba waweze kuunda afisi ya kiongozi wa opposition leader nchini, na afisi hiyo itakuwa inagharamiwa na serikali. Yaani pindi tu wanapokuwa wanasoma bajeti hivi, pesa zinatumwa kuelekea kwa afisi ya opposition. Unaweza kuona hii afisi iweze kuajiri wafanyakazi. Na hapa nakataa hichi kitu cha afisi ya opposition. Kwa nini mtazamaji wangu nakataa? Iwapo wataweza kukubali hii afisi ya opposition iweze kuundwa, na iwapo Kalonzo aweze kuitisha maandamano tuende kwa barabara, utaweza kusikia kwamba for example Ruto akitaka pesa kama hizi za housing levy ziendelee kukatwa, Kalonzo akiendelea kupingana nazo, utasikia Ruto akisimama aseme kwamba unasema eti kwamba pesa ya kukatwa ya housing levy eti ni kinyume na sheria na afisi ambayo umeshikilia ni ya kinyume na sheria. Hivyo huo ndio ubaya wa afisi ya opposition leader hapa nchini. Umeweza kuona. Kwa hivyo wanataka kuweza kuweka Raila kwa mtego, akielekea United Nation, Kalonzo aweze kuingia kwa afisi ya muungano wa Azimio, afisi opposition leader hapa nchini. Mtazamaji wangu, hayo maneno si yangu. Haya maneno yaliweza kutoka kwa gazeti la The Standard siku ya Jumamosi, na jinsi ambavyo unaona hapo gazeti hili likaweza kusema hivi: Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga and Wiper Kalonzo Musyoka are poised to benefit from a proposal fronted by Kenya Kwanza aimed at restoring political stability. Umeweza kuona wao ndio watakuja kufaidika iwapo wataweza kukubali na kile kitu ambacho muungano wa Kenya Kwanza wake Bwana Ruto umeweza kumwandalia ama umeweza kuandalia. Je, although details of the post are still scanty, yani zimeweza kufichwa, eh? Yani details ni kama tunaweza kusema kwamba ujumbe kuhusiana na nafasi hizi ambazo wanapaswa kuundiwa zimeweza kufichwa. The Saturday Standard has learned that proponents have borrowed leave from the AU envoy for infrastructure post that the ODM leader held during the second term of former President Uhuru Kenyatta's regime. Umeweza kuona, yani wameweza kuchukua nafasi, wameweza kuomba nafasi, yani wameweza kuomba nafasi ya ajira katika upande wa United Nation, nafasi kama ile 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 ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa ameshikilia upande wa African Union. Umeweza kuona. Tuendelee mtazamaji wangu, alafu tuweze kuona ni ipi njia sawa. Nikiweza kunukuu chapisho hili likaweza kusema hivi: we are pushing for the president to have Raila Odinga get a United Nations or position. This will reduce political temperature in the country and we shall have an enabling environment to fulfill our mandate to the people. Among other Azimio coalition leaders, there is no other leader who can lead protest in the country, a source in Kenya Kwanza explained. Unajua kipindi hawa wanahabari wanachapisha news hivyo washafanya utafiti, wameenda wamepigia wabunge wawili watatu. Mtazamaji, ndio nakuambia kwamba kitu ambacho mnajadili na watu wawili watatu, jua lazima kitaleak. Huyu ni mbunge mmoja aidha ameweza kuleak information. Umeweza kuona. The Wiper leader will take over the official leader of opposition to oversight the government. Yani wameweza kuamua kupea Kalonzo nafasi hii kwa sababu wanajua kwamba Kalonzo sio strong katika upande wa kukosoa serikali. Nadhani mpaka hapa tumeweza kuelezana. Sasa ndio nataka nikuambie uzuri wa kuweza Raila Odinga kuweza kupewa nafasi hii na ubaya wa Raila Odinga kuweza kupewa nafasi hii. Kitu cha kwanza, uzuri wa Raila Odinga kuweza kupewa nafasi hii unajua ni ya international, na Raila Odinga atakuwa recommended, atakuwa anajulikana kimataifa kwamba kuna kiongozi fulani kutoka Kenya ambaye anaitwa Raila Odinga. Na unajua Raila ni mtu ambaye anajulikana kwamba anaitwa Raila Odinga, ameweza kupewa post fulani, so Raila atakuwa anatoa hotuba hapa na pale. Kwa hivyo Raila Odinga kando na kuweza kupata cheo kikubwa, atakuwa hata yeye anapata mshahara. Sidhani kama sasa hivi opposition leader wanapewa mshahara yoyote, kwa sababu kitu ambacho sasa hivi tunasema Raila Odinga anapata ni zile pesa ambazo kila mwaka chama ama vyama vinapewa. Sasa kama yeye chama chake cha ODM kuna kile kipato kidogo anaenda anapata kama milioni 300, 200 hivi kutoka kwa vyama mwishoni wa mwaka, kutoka kwa usimamizi wa vyama hapa nchini, kutoka kwake Ann Nderitu.
Hivyo tumeweza kuona baba atakuwa anapata nafasi hata yeye aweze kupata kitu kidogo. Na ubaya, nataka tuweze kudraw hii kitu kutoka mwaka 2018. Unakumbuka kipindi ambapo baba aliweza kukubali nafasi ya African Union kipindi cha handshake. Suliona bei za vitu ziliweza kupanda na hatukukuwa na mtu ambaye tunaweza kusema kwamba alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatutetea. Kalonzo naye akapewa kwenda Ethiopia. Hakuna mtu ambaye angeweza kuandaa maandamano hapa nchini. Umeweza kuona, ndio maana nakwambia baba ni institution. Akiamua kitu ameamua. Hivyo iwapo baba ataweza kukubali huu wadhifa sasa hivi, kitu cha kwanza Wakenya tutaenda kuumia. Hata Ruto aweze kupandisha unga uweze kufika 800, hakuna yule ambaye ataweza kuandaa maandamano. Kwa sababu inaonekana wameweza kugundua kwamba Bwana Stephen Kalonzo Musyoka sio strong kwa kuandaa maandamano hapa nchini. Unaweza kuona hakuna yule kiongozi ambaye ataweza kuandaa maandamano ushuru uweze kupunguzwa. Huo sasa ndio nimeweza kuona huu ndio ubaya kwamba Bwana Raila Odinga akipewa nafasi hii hakuna yule ambaye atakuwa anatetea Wakenya, na Bwana Ruto atakuwa amepata nafasi mzuri ya kuweza kuwanyanyasa Wakenya. Sasa ndio nakuuliza mtazamaji wangu, nafasi hii ambayo imeweza kutangazwa na gazeti hili la The Standard, wewe unaona Raila Odinga aweze kuchukua nafasi hii ili na yeye aweze kujipatia kitu kidogo, mkate wa kila siku, ha? Ama Raila Odinga aweze kukataa nafasi hii ambayo viongozi wa Kenya Kwanza wameweza kusema kwamba wanamuundia ili awapee nafasi mzuri, awapee mazingira bora ya kuweza kufanya kazi yao, manifesto yao ya Kenya Kwanza venye wanataka, manifesto ya kuunda na nyumba za bei nafuu. Kumbuka kwamba baba anapingana na ushuru wa bei nafuu, nyumba za bei nafuu. Unaweza kuona. Kumbuka baba anasema kwamba unga uweze kupunguzwa. Je, wewe unakubali kwamba Raila Odinga aweze kuchukua nafasi hii? Ama wewe unasema kwamba Raila Odinga hapana, usichukue nafasi hii kwa sababu ukienda tutateseka? Sema nasi, uwanja wako nimeweza kukuachia uwanja wa commenting section uweze kutujuza mawazo yako ni yepi mtazamaji kuhusiana na hichi ambacho William Samoei Ruto wameweza kupangia Raila Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka. Ukisha mtazamaji kutoa mchango wako wa maoni, tafadhali usisahau, usikubali kutoka, tafadhali usikubali kutoka bila kupiga subscription. Subscription yako itakuwa imechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Jina langu ni Mr. Eagle 8.